Tabora, karibu Toronto.
Mtazamaji wa online Toronto TV, na hapa tumefika katika soko la Toronto, soko maarufu ambao unapatikana hapa mkoani Tabora. Sijafika hapa kwa ajili ya kuweza kununua nafaka ama kununua nguo, nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mashabiki wa timu ya Taifa Stars. Kwa upande wao wanazungumziaje baada ya timu ya Taifa Stars kutinga hatua robo finali ya mashindano ya CHAN? Taifa Stars ametinga hatua robo finali baada ya kupata ushindi bao 2-1 dhidi ya Madagascar. Mabao hayo ya Taifa Stars yalifungwa na mchezaji wa kikosi cha Young Africans, jina lake ni Clement Mzize. Lakini pia nikujuze kuwa Taifa Stars ni miongoni mwa mataifa pekee ambayo yanapewa nafasi hii ya kuweza kuchukua kombe la CHAN, licha kuwa kuna baadhi ya mataifa ambayo yanafanya vizuri, taifa kama Kenya, lakini pia taifa kama Morocco, bila kusahau na Algeria. Na hapa tena tuwasikilize hao mashabiki wa Taifa Stars, kitu gani ambacho wametuandalia siku ya leo baada ya timu yao ya taifa kutinga hatua ya robo finali ya mashindano ya CHAN ya mwaka 2024.
Kwanza nasikia furaha sana. Kwanza Tanzania kwa Tanzania umetupandisha juu kimataifa. Ndio mchezo ulikuwa mzuri sana, watu walifurahi. Ukiangalia upande wa timu kama timu yetu ilikuwa nzuri, imecheza vizuri, lakini upande wa katikati kocha kama kocha amekosea kumpanga Yusuf Kagoma. Alikuwa mchezaji mzuri, lakini anatakiwa kuongea naye kwa sababu Yusuf Kagoma anacheza rafu nyingi, akitoka benchi, ukiangalia mbadala wake wa kuingia Pepino inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Pepino ana experience ndogo katikati pale, anakuwa uwezo hana. Ukiangalia kama Faisal haja kucheza chini pale, Faisal amezoea kucheza namba 10. Kwa namba 6 inakuwa ni vigumu sana jinsi ya kuimudu. Kwa hivyo nilikuwa namuomba kama Hemed Morocco amtafute namba 6 ya kueleweka. Mimi nilikuwa naomba Tanzania wote tuweze kushiriki katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tuwe na moyo wa kushabikia timu yetu, tuwe na umoja ili kuipandisha timu yetu mpaka kufuzu robo finali. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaweza kuipandisha timu yetu ikaenda mpaka nusu finali mpaka finali tukachukua kombe. Ndio mchezaji mzuri ambaye amecheza vizuri, naweza nikampa Faisal. Amecheza vizuri sana.
Kikweli najisikia vizuri, lakini siwezi kuisifia Taifa Stars kabla sijamsifia mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, chachu ya Taifa Stars kufika tulipofika. Kwanza nampigia makofi mama mitano tena. Kiukweli Taifa Stars imetuvisha nguo. Mpaka nimefikia huu umri huu sijawahi kushuhudia timu ya Taifa Stars ikichukua alama 9 kwenye michuano ya kimataifa kama hii. Sijawahi kushuhudia. Kinyume chake watu tunatoka kwenye hatua za mwanzo kabisa, lakini motisha alizoziweka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye timu yetu ya taifa, matunda tumeanza kuyaona. Tafsiri yake unajua hapo ni nini? Tuzidi kumuunga mkono. Mashabiki walikuwa hawaji uwanjani kutokana na matokeo ya timu yetu ya taifa. Kiukweli yalikuwa yanavunja moyo. Unakwenda mnajitoa, mnakwenda uwanjani, mnaambulia patupu, mnafungwa, mnatolewa. Kiuhalisia kama mwanadamu lazima ujisikie vibaya, lakini kwa hali tunayoiona kwenye timu yetu ya taifa, mimi nilikwenda Dar es Salaam, nilienda nikashuhudia ile mechi ya kwanza, namshukuru Mungu ya nilienda, namshukuru mkuu wangu wa mkoa wa Tabora na wadau, tulikwenda tukaangalia, tukaona kwa kweli ipo haja sasa kama Watanzania kwa timu yetu hatua iliyofikia tuiunge mkono kwa hali kubwa.
Kwa kweli ni faraja kubwa sana kwangu mimi na kwa Watanzania wote, kwa sababu tunaamini ili mpira wetu uweze kufika mbali, cha kwanza unahitaji advertisement kama vile utangazwe, lakini pia kupitia mashindano haya nchi yetu inafahamika pia, na kupitia hivi kwamba nini kinachosababisha mpaka timu yetu saizi ina perform vizuri, sababu mashindano yameanza toka zamani, lakini kwa nini leo hii ndo tunafika robo finali for the first time? Cha kwanza tunaangalia serikali iliyopo madarakani, uongozi ule tunauzungumzia kwa ujumla, lakini pia tukitoka pale uongozi nao una nafasi yake. Pia tunakuja katika benchi la ufundi, ile technical bench inafanya vipi kazi yake? Tumzungumzie bwana Suleiman Hemed Morocco, anafanya vipi kazi yake? Anafanya kazi kwa inavyotakiwa. And then ukija kwa wachezaji wanapewa motisha na serikali kiasi kwamba sasa wanajituma, tofauti na kipindi kile kwamba mtu anajua kabisa nikienda katika timu yangu ya taifa.
Nikiumia narudi kwenye klabu yangu, naipa majukumu, inabidi klabu ndio inihudumie katika matibabu, na muda huo nakaa kibarua changu kinafanyaje, kinazidi kuteketea. Kwa hiyo tunafarijika sana. Kwetu sisi nianze kuzungumzia kwamba kwa nini walikuwa hawaonekani uwanjani kabla ya kuzungumza kwamba wafanye vipi katika mechi zinazofuata. Cha kwanza, hakunaga mwanadamu ambaye huwa anahitaji maumivu hata siku moja. Kwa hiyo unapoenda uwanjani unahitaji upate furaha, utoke na furaha, sio utoke na huzuni. Baada ya pale mimi nikionekana uwanjani alafu narudi kinyonge, huku nitatazamwa vipi? Lazima nisononeke, nimetumia gharama. Umeona zile gharama zimetoka mfukoni kwangu, naenda kufanya nini na recover vipi? Na bora nilichokuwa nakitegemea ni tofauti. Lakini pia nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba tunapokuwa uwanjani au timu yetu inapokuwa inacheza, tusisubirie kwamba mpaka tusukumwe, tujitokeze kama wazalendo. Sisi ni wazalendo, tunajivunia taifa letu, ni taifa linaloongoza kwa amani duniani. Wengi sana wanaililia amani yetu, wanatamani na sisi tufarakane, lakini tuna uhuru, tunaweza tukafanya jambo la ushabiki pasi na shida yoyote. Kwa hiyo tujitokeze kuwapa motisha mashabiki wetu, lakini pia tunapokuwa uwanjani, kelele muda wote, shangwe kama wanavyofanya wenzetu wa Misri, wa Morocco. Sio kwamba mpaka tusubirie goli lifungwe ndipo tuanze kushangilia, hapana. Kwa kikubwa ni kwamba tupende vya kwetu kabla tujaanza kupenda vya wengine. Tunapita vijiweni huko, watu stories zinakuwa nyingi, fulani yuko hivi na hivi na hivi. Kwa nini tusizungumzie cha kwetu? Sasa hebu basi tuanze kuwa wazalendo, tupende vya kwetu kwanza. Hata akiharibu ni wa kwetu. Sasa tuwe kama wenzetu. Asanteni sana.
Kwa mpira wa Tanzania kwa sasa hivi soka letu la Bongo limebadilika kiukweli, na wachezaji wetu wanajituma kwa umoja, na ndio maana mpaka hatua kama hiyo hapo wamefikia makundi na mpaka kuingia robo finali, na Mungu vile vile tena anawasaidia. Na tunafurahi vile vile tukiangalia hamasa kama hiyo, kama nyumbani kila anayekuja anakaa, inakuwa ni jambo zuri. Na cha msingi kama cha msingi ni kuambia wachezaji wetu wapambane kwa umoja, wasiwe na figisu zozote wala wasisikilize chochote. Nikiangalia mimi kila mchezo unavyoenda, wanavyoingia uwanjani, mashabiki wanazidi kuongezeka, umeona. Kwa hiyo ile rai ya mashabiki kila Taifa Stars anapofanya vizuri, hata wewe mwenyewe unapata hamasa kwenda kuangalia nini soka, unaona. Kwa hiyo kila siku zinavyoenda na mpira unazidi kufanya nini kubadilika. Kwa hiyo wachezaji wanapofanya vizuri na kila timu zinavyofika, wengine ambaye alikuwa hataki kwenda kuangalia mpira naye anapata hamasa akaangalia soka. Kwa upande wa Taifa Stars siwezi kusema kwamba mchezaji mmoja au wawili au watatu. Kwa mimi nikiangalia wote wanajituma, unaona, kwa mmoja kama mmoja. Idi Nado anajituma vizuri, unaona bwana, kwa umoja. Hata na Shomari Kapombe pia vile vile yuko vizuri. Kwa uwezo wa Mungu siwezi kusema kwamba naiona ndio, kwa sababu nikiangalia performance yao ni nzuri na wanaenda vizuri kwa mchezo wanaocheza, na kama wanaendelea hivyo hivyo basi fainali inakuja, na kama ikifika mpaka fainali basi kwanza kalinyanyua na kombe vile vile.
Tumesikiliza maoni ya wadau wa Taifa Stars, watu wengine wakisema kuwa wanashukuru kikosi ambacho sasa hivi kipo katika timu ya Taifa Stars, lakini wengine wakimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sapoti kubwa sana ambayo anaitoa, lakini pia wengi wao wakisema uwepo wa kocha Hemed Suleiman Morocco umekuwa wa hali ya juu, lakini pia na performance, lakini wengi wao wakiwataja baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Tumemsikiliza Idi Nado, lakini pia tumemsikiliza Faisal, Shomari Kapombe na Clement Mzize. Mimi naweza nikakujuza Taifa Stars hadi sasa hivi ametinga hatua ya robo finali ya kombe la CHAN la mwaka 2024. Kilichobaki sasa hivi ni kusubiri tunaungana nani, lakini pia tunacheza nani. Ukitazama hapa nipo katika soko la Toronto ambayo inapatikana mkoani Tabora, na tayari mashabiki maoni yao tumeyapata kwa kina. Mimi jina langu ni Aziz Azidi wa Toronto Online TV. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.